Tulioifikia na hisi unasikia kuna generator linavuta maji. Vile vile tulikuwa tunahitaji tupate mbao za kuweza kutengeneza daraja ili kusudi muda wa kazi watu wanavuka pale. Maji ni marefu sana, kwa hiyo mtu hawezi akapita hivi hivi, japo na mashine inatusaidia kuvuta maji kusudi kupunguza kazi ziendelee.
Vijana wachapakazi. Vijana nyinyi wachapakazi mnahitaji sana pongezi.
Kawaida sana, kawaida.
Sasa mama, mimi napita hapa sasa hivi.
Eh bwana, si mama.
Basi dada. Wakati napita hapa nimehisi kama kuna mvutano fulani hivi wa usumaku. Kumbe nilikuwa nataka kupishana na malaika. Malaika kama wewe. Ya Rabbi. Sasa mimi malengo yangu ni haya. Sina kingine. Mimi nilichokuwa nakihitaji angalau na namba yako ya simu.
Mimi ninachokihitaji angalau namba yako ya simu ya kazi gani? Nikuulize swali.
Uliza, uliza, upo huru.
Kwani kubadilishana mawazo mpaka utumie simu? Kwani kuwa marafiki mpaka utumie simu au mpaka nikupe namba za simu?
So unajua hii mitaa mimi sipitaji sana. Kwa mimi kukupata inakuwa ni ngumu. Kwa simu unaitwa nani?
Mbona hujasema jina lako?
Mimi naitwa Derrick. Kijana mstaarabu, mwenye akili, anayependa kusaidia watu. Yaani huo ndio utambulisho wangu mfupi. Sasa mama, naomba jina lako.
Mimi naitwa Joyce.
Yaani ulivyo unafanana na jina lako. Sasa tufanye hivi. Mimi nilikuwa nataka namba yako ya simu.
Sikia nikwambie, mimi namba sishindi kukupa, lakini sitaki usumbufu.
Mama, huo usumbufu.
Yaani sitaki unisumbue. Nadhani umenielewa.
Kuelewa vizuri.
Basi sawa.
Nipe. Nani?
Unakaa mtaga?
Joyce. Yaani mama usisumbuke. Kuna mtaa hapo unaitwa Bush, nadhani unapafahamu. Hapo ukifika tu ukaulizia Derrick, kijana mtaratibu, mstaarabu, mwelevu, mwenye maneno matamu matamu. Yaani usumbuki unanipata fresh. Yaani pale naweza na mimi nikawepo nikajitokeza. Kwa mama usipate tabu. Hapo tu. Mama pole.
Basi na mimi nakaa hapa, naitwa Joyce. Lakini sio uje kwetu.
Hapa. Kwenu. Siji mimi ni kwa simu. Ukisema Derrick njoo nakuja, lakini usiposema siji.
Basi sawa.
Haya.
Naenda zangu sokoni.
Baba, nakuona.
Ndio. Eh?
Unajua mimi nikija hapa najisikiaga niko mbinguni. Yaani dunia ya 70.
Au sio?
Na movie ile inaitwaje?
Kidogo imerushwa, sijaangalia sijui inaitwaje. Yes.
Baba unaboeka sana, unakaa humu ndani. Ile michongo yetu unasahau.
Unajua kila kitu kina utaratibu, unajua. Kwa hiyo kukaa hapa, sio kama nimekaa kaa kiasara, unajua. Kwa hiyo hapa kuna kitu nakifanya fanya hapa, si unajua tena. Hebu niambie, inakuwaje?
Baba, mimi ukiniona hapa naita mipango madhubuti. Nikukuletea habari mpya mpya zilizopita shuleni.
Yeah. Ya, wewe Derrick, wewe nishakuzoea sana siku nyingi sana. Unaniletea something mchongo feki, yani feki mpaka na kero unajua. Yeye unaita michongo feki mpaka mimi mwenyewe nasikia tumbo joto, unajua.
Sasa sikia. Mimi najua Angel unampenda ndani ya moyo. Lakini mimi nataka nikuletee dawa nyingine za kukutibu ugonjwa wako.
Derrick. Derrick.
Hebu niambie leo umekuja na surprise ipi?
Una shilingi ngapi hapo mfukoni?
Ah. Ushaanza sasa. Yaani ushaanza ukiongelea hapo masuala ya pesa bana, mimi ndo unanirusha lo. Unajua unanikonga eh? Kwa mimi nashindwa kuelewa yani.
Sasa mimi nakupa michongo, nakupa utaratibu.
Oh.
Mimi najua utanipa. Kwa sababu kile chombo nilivyokiona baba, sio ndo malaika wa Mungu huyo katoroka mbinguni. Mwenyewe mimi nimebaki tu kushangaa, akasema hapa mimi siwezi hii ngoma, siwezi.
Kama kawaida yangu. Chopa lolote huwa likatizi mbele yangu. Ushaelewa? Sasa cha kufanya wewe nipe mchongo.
Unajua?
Nipe ramani kamili, ushaelewa? So uanze kunicholea na wengine ndio huku nyingine kule nyingine kule, mwisho wa siku unarudi huku. Ushaelewa? Halafu hii issue please nasisitiza. Angel asijue.
Sasa naanzaje kufeli namna hiyo kumwambia Angel bana wakati najua hiyo dawa yako?
Haya, tirika.
Kilichopo. Wewe unajua mimi kuteremsha umbea hivi hivi mimi siwezi baba. Kinywaji, mimi naomba kinywaji.
Subiri. Najua dawa yako. Najua nini unafanya. Kwa sababu wewe kila kitu kinaendaga na vitendo.
Fanya vitendo, fanya vitendo. Wewe kuongea maneno kila siku unaropoka unaleta umbea hapa.
Tulia wewe.
Na afya yangu, si unaona afya yangu inazidi kuwa mgogoro.
Tulia nikumwagie raha.
Umbea unanifyonza.
Sababu mbea mwenyewe wewe ushaniambukiza hapa, lazima na mimi niwe napata vitu la duniani.
Hivyo baili hata glasi hujazi.
Ah, mjomba. Sasa unataka unenepe hapa ndugu yangu. Kunywa kwanza vitu hivi afu tuende sawa. Niambie.
Sasa mimi hapa.
Tirika tirika tirika. Si bado unatafuta sifuri. Au inaanza na saba hiyo.
Utafuta ipo una.
Wakati mwingine unakujaga na burudani za ladha. Ladha za Afrika.
Mtoto nimemsave queen.
Haya, tirika.
Ukisema queen ni queen.
Ah, umemsave tena kweli? Sio kwa unataka kunizunguka mwanangu afu mimi nikatupe kula afu tena unakuja una change.
Yeah.
Soma namba sifuri.
Yeah, 07 42. Ndio. Nimekosea namba ya kwanza hapa 0718.
Mama yangu hebu kuwa serious. Sije nikapigia li mtu hapa lina midevu ikaanza kunizingua je. 0718. Twende.
72 41 92.
Mwisho. Kwa nikipiga tu.
Unasikia sasa nyororo.
Mle mle. Nikipiga tu.
Mtoto anaongea kama vile yani utafikiri wanapiga zeze maridhawa.
Umemaliza?
Wewe yaani sasa hivi ndo unaamka?
Hapana mimi.
Hapana nini na ndio unafanya usafi sasa hivi? Umeshaivisha chai?
Chai bado kidogo.
Hebu nipatie simu yangu kwa chumbani. Kwa mzembe sana wewe. Yaani siku hizi umekuwa na mambo ya ajabu kweli wewe.
Yaani leo nimechelewa leo mama.
Umekuwa mzembe mzembe au kweli wewe?
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Nzuri, nasikia unagomba gomba tu asubuhi, kuna nini?
Sio mdogo wako bwana.
Kafanya nini?
Vitu vya ajabu kweli. Mpaka sasa hivi hajaivisha chai. Na njaa kweli.
We Judy. Kwani hujampikia mama chai?
Dada, chai nilikuwa na kazi kidogo.
Unaacha mambo mengine unampikia mama chai kwanza.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Vipi mbona unakimbia vipi?
Mama anataka kwenda kazini.
Ah. Hivi kazi inaendeleaje? Unajua na siku kama tatu hivi sijafika huko.
Inaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Eti. Haya, kazi njema.
Aya Judy, mimi naenda.
Haya. Kazi njema.
Ah.
Ah, vipi hapa?
Yaani hao wanatengeneza madirisha, si ndio? Yaani sitaki nihangaike sijui nipate kule mjini wala nilete hapa wala sihitaji. Yaani nataka hapa hapa kila kitu hapa.
Kwa hiyo mashine yenyewe ya kutengeneza hii welding umeshusha hapa.
Yaani kila kitu hapa hapa bibi yangu.
Lakini mambo mazuri sana mpenzi wangu. Tulikuwa unapambana sana mpenzi wangu, tulikuwa nakupongeza unajua.
Asante.
Halafu na vipi kuhusu upande wa ziwa?
Yaani sehemu yote hii ni mali yetu.
Ila unapambana eh?
Lazima nipambane.
Maana naona kabisa yani huku kote huku inaelekea kuwa game over hivi. Mzuka unajua eh?
Yaani ndio hivyo.
Hongera sana mpenzi wangu.
Asante.
Yaani uko vizuri.
Hivi mabati yamebadilisha tena?
Ndio tulibadilisha mama, zikuwepo hizo za blue, tukaweka hizo nyekundu ili kufananisha na za kwenye ukumbi mkubwa hapa.
Sawa. Angel yuko wapi?
Mama Angel hajafika toka asubuhi hapa.
Ina maana Angel hajafika hapa?
Hajafika mama.
Sawa. Mnaendeleaje na kazi?
Kazi inaendelea vizuri, vijana wanapambana kama unavyoona.
Kuna mapungufu gani labda?
Mapungufu yaliyopo kwa kesho tulikuwa tunahitaji mifuko 150 ili tumalizie lipi kwa ndani kule.
Basi kesho utakuja ofisini, utapewa listi na mhasibu, utaenda uchukue mifuko 150.
Ndio. Sawa mama.
Na kuna mzigo nimeagiza asubuhi. Tayari umeshafika?
Ndio, mzigo umeshafika, umeshushiwa pale ule pale.
Sawa.
Ndio.
Basi nikutakia kazi njema.
Nashukuru mama.
Jitahidi kazi iendelee vizuri. Basi tutaonana kesho ofisini.
Haya mama, nashukuru.
Yaani da, unajua wakati mwingine huwa napenda sana muda wote niwe na wewe. Lakini naona muda mwingine bi mkubwa yupo, kwa hiyo inakuwa noma unajua.
Sasa kwa nini usiamue tu utoke kwenu ukapange?
Na sio kwamba nashindwa. Nafikiria pia napenda.
Au tatizo pesa?
Yeah, yes, naweza nikasema ni tatizo.
Mimi si nipo au?
Hata kama unanisapoti basi unisapoti, lakini sio sana. Nitakuchosha mpenzi wangu, si unajua?
Hamna, wala hata usijali. Tena wewe ninavyokupenda hata usijali.
Wewe, serious?
Kweli
Basi fresh, lakini kitu kingine unajua nakupenda sana Angel.
kweli, niko peke yangu tu.
Yeah, kwani wewe ni na nani tena sasa? Angel, naamini hivyo. Sijaacha kufikiria kuwa na mwanamke mwingine yeyote. Mimi mwenyewe ndo kiboko yangu.
Niambie shoga yangu.
Ina usemi basi.
Yaani toka umefika huko kimya tu.
Hapana, kuna vitu nilikuwa nafikiria, alafu kuna sehemu nilikuwa nataka kwenda, lakini naona kama vile sijui nitawahi.
Sehemu gani tena?
Kuna sehemu nilikuwa tunataka kwenda, kuna issue nitakiwa nikaifanye.
Mishi yenyewe muhimu au kwenda kupiga starehe tu?
Hapana, ya muhimu.
Kama muhimu poa.
Vipi vijana wako wanaendeleaje?
Wako poa, mimi naona kazi yani inaenda sawa kabisa, yani namshukuru Mungu tu. Yaani wanapiga kazi.
Lakini vijana wako wachapa kazi.
Wewe acha tu, nataka kazi ifanyike hapa.
Boss, kuna kijana hapa ana shida naye.
Niambie. Ah, karibu. Shikamoo tena.
Hiyo shikamoo vipi?
Mwenyewe nashangaa mambo. Karibu.
Samahani.
Huyu Tumetembea kote kule, hapa ndio umeona kuna kazi.
Ndio. Angalau kazi nipate hata kazi, maisha yangu magumu, sipate hata hela ya kula.
Kwani umeenda kituo cha polisi wakuelekeza hapa ndo kuna kazi?
Nashangaa, mimi naona watu wote wamejaa, mimi nashangaa umetoka kule kuna kazi za muhimu unakuja hapa.
Mimi dadangu nimezunguka tangu asubuhi natafuta kazi. Nimepita huko nikaona hapo hivi wanajenga, nikasema labda naweza nikapata kazi nije niombe hata nibebe kokoto, mchanga.
Kwa kweli sina msaada na wewe, cha kukwambia tu wafanyakazi wamejaa kibao.
Dadangu, naomba unisaidie.
Sihitaji mfanyakazi.
Kwani muda unakuja kuona kwamba watu ni wengi hapa?
Mwenyewe anashangaa, namshangaa kwanza.
Nimeona
Kijiji gani umetokea?
Kazi hamna.
tokea huko Nyamswa.
Sasa Nyamswa umekuja huku mjini. Kwani wewe hapo umeona kazi gani inayokufaa wewe?
Naweza nikasomba kokoto, mchanga, tofali zote tu mimi naweza
Sasa kakaangu asomba kokoto hapo.
Ama kweli wewe ni wa kijijini? Kwani hujaona wanaosomba kokoto hapo?
kuongezea ongezea tu
Asihitaji mimi watu wa kuongezea.
Naomba nisaidie dada.
Nimejaza watu, nimejaza wala sihitaji mtu yote kuongezeka.
Dadangu, maisha magumu, naomba unisaidie.
Sihitaji mtu.
Kuna mtu kakuelekeza uje huku?
Hapana, sijaelekezwa na mtu.
Kwanza shosti yangu ukiangalia ndawa zake tu.
Hey, halo, watu wengine bwana.
Wewe acha. Mtu mwenyewe alivyo.
Baba hapa umelong.
Unaweza kwenda.
Naomba nisaidie dadangu.
Hakuna kazi, mbona uelewi?
Hapa sio kituo cha msaada baba.
Hapa hakuna kazi, naomba uondoke.
Sikiliza nikwambie, hiyo njia uliokuja nayo baba ni hiyo hiyo, pitia, geuza.
Ondoka. Naomba uondoke kakaangu, mbona uelewi?
Kutuharibia siku. Umetukuta hapa na stori zetu, je kutuharibia siku.
Nenda bwana. Kwanza ushanikera.
Alivyo ameshaamua.
Ushaleta nuksi hapa. Cheki na dala zake. Hem, tuendelee shoga yangu.
Ah, shoga mimi niondoke, sina hata cha kuongea. Huyu kashanivuruga, kashaniharibia muda.
Tena.
Sina hata story. Zimeisha.
Achana naye bwana.
Basi baadaye.
Niambie shoga yangu. Yaani nikwambie nini, hata sina la mwenzio. Nimepoteza kila kitu. Yaani pale tulipotoka jana nafika nyumbani, yaani kila kitu hamna kwenye pochi. Kadi, pesa, simu, yaani kila kitu, hata sijui pale zilipo. Kwa nini bwana uelewi? Nimekwambia hakuna kazi. Kama sihitaji wafanyakazi wamejaa kakaangu, mbona uelewi? Eh? Umekuja kufanya nini?
Huyu jamaa atakuwa mwizi. Huyu mtoto mwizi.
Kwanza kaitolea wapi?
Umeitoa wapi? Una lolote hajaokota wala nini? Ndio maana ulikuwa unatufuatafuata eh? Kumbe unatuchora. Nikwambie shoga yangu. Karibisha karibisha watu yamekukuta. Muone kwanza alivyo.
Shoga yangu nyamaza.
Mwizi huyu kaitoa wapi?
Nyamaza kwanza.
Hatulia alitoa wapi?
Tulia kwanza. Asante kakaangu. Umesikia?
Asante ya nini?
Asubiri kwanza. Asante kakaangu.
Sijawahi ona.
Nyamaze.
Ndio.
Abu, kuna kijana mmoja ametoka hapo tuseme moja.
Ndio. Ndio basi.
Naomba umfuatilie ujue anaishi wapi na taarifa zake zote uje unipatie.
Ngoja aende. Akirudi hapa lazima akuletee taarifa zake hizo hizo.
Ah, mama, shikamoo.
Sitaki salamu yako. Naomba uniambie yule niliyepishana naye kile kinyago ni cha wapi?
Ah, yule. Yule
Acha kunichekea, nauliza yule ni nani niliyepishana naye yule?
mama anaitwa Masa, anaishi mtaa wa pili kule.
Masa wa wapi? Mtawapili ndo wapi?
Kule mtaa wa pili kule mama.
Ameingia nini hapa?
Yule mama.
Acha kucheka na kuuliza yule ni nani?
Mama, mbona yule ni mtu wa kawaida tu anajiheshimu.
Sitaki kusikia mtu akawaida kajiheshimu yuko uchi yule.
Yule rafiki yangu mama.
Rafiki yako gani wa hivyo? Anavaa kipesa anaingia kwangu hapa. Siku zote si nilishakuzuia usilete watu wako hapa.
Mama, lakini mbona yule ni mavazi?
Basi.
Tatizo ni nini?
Naomba kimya. Sitaki kusikia tena. Na sitaki kusikia kwamba umeleta sijui mada sijui nani kinyago chako. La hivyo tutaonana.
Madam, kazi ulionipa nafikiri nimemaliza. Jamaa anaishi hapa, anaitwa Grayson.
Unafanya kazi gani?
Kuhusu habari za kazi sijazifuatilia kiukweli, sijui anafanya kazi gani. Nimefanya kazi ulichonituma kwamba anaishi wapi, anaitwa nani. Kuhusu swala la kazi kwa kiukweli sijafuatilia, sijajua anajishughulisha na nini.
Okay, sawa tu.
Unajua mimi katika mazingira kama haya huwa nahisi upepo umebadilika kabisa. Natokana na mzee huyu.
Yaani wewe usilolijua, kaa kwanza hapo nije sola. Kaa kwanza nikupe kitu. Unajua hii hizi movement.
Baba wai.
Kwa hizi movement nishakwambia mwanangu, nilikuwa napiga simu. Kwa sababu wewe
Baba wewe unataka kujiisha maisha ya kizungu haya kwako hayafai, eh?
sikia deki nikwambie, unajua kwa nini nakwambia kwamba wewe unakuja, angalau piga simu kwa sababu wewe hujajua nini kinachoendelea hapa mimi na bi mkubwa. Wewe si unajua hapa juzi hapa nimemuita Martha. Ah, hii mambo sijui ilikuwaje tu yani. Ni Martha anatoka ndani. Hawajapishana na Martha. Kaniwakia balaa. Ah, mwanangu sijui uko kata kitokea nini. Martha kafika hapa mlangoni kanitukana sio poa.
Baba hapo wewe ndio unafeli. Mimi nilikwambia hivyo vichopa vyako unavyoviingiza humu ndani, tafuta sehemu nyingine ambayo hujulikani.
Kanionyeshea show, yani sio poa.
Haya.
Nitamani kwamba mama.
Sure.
Shikamoo nante. Wewe ni nani? Steve nani huyu?
Mama huyo rafiki yangu anaitwa Derek.
Wa wapi? Ni mcheza ngoma.
Amna.
Umeishia nini hapa? Nani kakutuma kuja hapa?
Ni rafiki yangu.
Huyu ndo rafiki yako. Anaitwa nani?
Anaitwa Derek. Mama, yani rafiki yangu.
Juzi Masa, leo Derek. Derek wa hivi. Na hii nguo gani?
Mama.
Na kuuliza hii nguo gani?
Mama. Mama.
Mama kitu gani? Unajua wewe hivi wewe mtoto umetoka wapi? Umetokea wapi? Wewe si ni kibaka wewe.
Mimi amna mama, mimi mwaminifu.
Jambazi.
Mimi mwaminifu.
Ni mtu gani? Mwaminifu gani?
Rafiki yake. Rafiki yake Steve.
Rafiki yake Steve wa wapi? Sitaki kusikia rafiki wala wa Masa mara Derek sijui nani. Hivi wewe hii nyumba ulinisaidia kujenga?
Kwani mama si rafiki yangu tu?
Unajua unaniwagiza rafiki yako kitu gani? Wewe una marafiki machokola tu, mara ndo marafiki zako.
Mama, kwani urafiki sio wa kawaida tu
Mama huyu.
Natamani bora ningelikufa mimi akabaki baba yako.
mamangu?
Ah, shemeji.
Niambie.
Shemeji bana, mimi nakupa kiwango cha juu.
Kwa nini?
Wewe ni superwoman. Unafanya vitu, yani unawazidi wale mawaziri, unazidi wabunge. Hivi vitu hawajawaza hivi. Lakini wewe ni mwanamke wa kawaida tu, lakini unafanya vitu vya msingi, vitu vinavyoleta maendeleo katika jamii. Unaona? Sasa mimi nakushauri kila siku, endelea kuongeza mapenzi kwa Steve. Steve ni mwanaume mwenye akili. Steve ni mwanaume mwenye malengo, mwenye plani nzuri za kimaisha. Sasa wewe bila Steve haya mambo usingeyafanya haya. Haya maendeleo unayoyafanya usingeyawazia hata katika kichwa chako hicho. Usingekuwa na mawazo, oh, Steve ni mwanaume mzuri kwako, anakupenda, anakupa ushauri mzuri.
Kwanza nilivyozungumzia jina Steve, nimefurahi sana.
Najua mnavyopendana, mimi naelewa.
Yaani kwa sababu nilivyo miss tu Steve. Ah, nimemiss sana. Yaani nahitaji kumuona.
Shem, mimi naelewa ulivyomiss, lakini mimi najua sasa hivi Steve kwake hayupo, ana ratiba nyingi. Kwa sababu jana ratiba alizokuwa ananipangia nikaona huyu jamaa atakuwa busy, na ndio maana mimi nimekuja hapa nikuliwaze, maana najua Steve leo hayupo.
Nimemiss sana Steve, mimi sitaji maneno mengi.
Sasa tufanye hivi.
We tuondoke. I mean tuondoke. We twende.
Lakini tungeenda kesho asubuhi, Shem.
Nataka sasa hivi. Kwa sababu nimemiss sana hata kumuona.
Tufanye tu kesho. Kesho asubuhi na mapema.
Hamna kesho. Kesho na mambo mengine. We tuondoke sasa hivi tu. We twende tu.
Na shemeji? Eh? Shemeji bana, mimi Steve hayupo, mimi najua.
We twende.
Shemeji, nishakwambia sasa hivi muda huu huwezi ukamkuta Steve bana.
Mimi nataka tu nimuone Steve.
Sasa wewe ingia, mimi narudi kwa sababu mimi unajua mimi nyumbani naishi peke yangu. Sasa hivi sijapika, sina mke na unanifahamu vizuri shemeji.
Sasa kwa nini unarudi?
Mimi nishakufikisha hapa, naomba uingie ndani, mimi niende nyumbani.
Hatuingie tu, tumekuja wote tuingie.
Sasa shemeji, mimi unajua nyumbani sijaoa, eh? Inabidi sasa hivi niende nyumbani nipike, nifue hizi nguo, nikae smart. Ndio mambo yaende sawa. Sasa mimi sasa hivi usiku niingie humu ndani na najua Steve humu ndani hayumo. Sasa sinapoteza muda.
We tuingie, we twende tuingie.
Wewe ingia kwa leo, mimi niende nyumbani nikapike. Sasa hivi usiku.
We tuingie mara moja, tunamsalimia, tunamaliza, tunaondoka. Nitakupa hela ya usafiri.
Baba, mimi hata ukinilipia elfu ngapi ya kila mwezi usafiri, mimi nishakwambia sasa hivi nina kazi, siwezi nikakaa hapa afu nika
Tuingie basi.
Yeah. Sometimes I'm very happy, baby. Nakupenda sana sana. Angel.
Naomba usiongee. Naomba usiongee Steve.
Angel, hata kupiga simu hamna mpenzi wako.
Naomba usiongee. Naomba usiongee. Joyce. Kwa nini lakini Joyce? Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
No baby, I'm sorry.
Pesa nakupa, kila kitu nakupa. Unaamua kunifanyia hivi mimi kweli?
No, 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 Angel.
Usinisogelee, sitaki.
Ah, Angel, please no.
Nakwambia sitaki, please. Steve.
Yes.
Joyce, asante kwa yote. Asante. Pia Steve, asante kushukuru.
Angel, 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 mi haki ya Mungu kabisa, mi najua sijafanya makusudi.
Joyce, asante sana Joyce. Pia na Steve, asante. Asante.
No, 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 no. Angel.
Angel.
Angel, please.
Oh.
Oh.
Steve, lakini si nilikwambia.
Ah.
Nilikwambia kutoka mwanzo.
Sasa umefikiri mimi nimependa? Ah. Sasa jamani Angel. Ah, nimekuisha.
Steve, nitaiweka wapi sura yangu mimi?
Vipi? Mbona sikuelewi? Angel. Mbona sikuelewi? Angel. Unafanya nini?
I love you.
Angel.
Angel, za saa hizi mpenzi wangu.
Niko salama.
Angel, najua bado una hasira mpenzi wangu, eh? Najua unanichukia.
Nani mpenzi wako? Mi mpenzi wako ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Mi sio mpenzi wako tena, na ukome, umesikia?
Sikiza.
Mi sio mpenzi wako.
No, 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 Angel, sikia. Nilichokifanya mimi sijapenda mpenzi wangu. Mimi mwenyewe nafsi inani.
Umelazimishwa au?
Sawa, najua sijalazimishwa, lakini naomba unisamehe mpenzi wangu.
Mwanaume gani ambaye uliziki tunakupa kila kitu eh?
Najua Angel.
Kila kitu hadi nakufumania hata una aibu.
Shetani tukanipitia Angel.
Shetani, naomba utoke kwetu, toka kwetu.
Kuna Angel, sifikie huko mpenzi wangu.
Mi sio mpenzi wako, naomba utoke kwetu, naomba utoke, naomba utoke.
Please, naomba usifikie huko. Angel. Angel, Angel. Angel, please mpenzi wangu usifikie huko baby. Love you. Angel. Angel. Ah. Angel, njoo basi. Dakika moja tu Angel, njoo basi. Please. Angel. Angel. Njoo.
Maisha yanakuwa magumu, yanasababisha hadi wanafunzi wanapata mimba wasizozitarajia.
We tena. Yaani mwangujia nzima unaongea wewe tu wewe tu wewe tu.
Nini? Sasa unasikia?
Alafu mbaya zaidi unaongea huko peke yako.
Maisha magumu baba, maisha ni magumu. Ukiona mtu anaongea peke yake, tena mtu mzima mwenye akili timamu, jua maisha yamemtight.
Sasa alokuambia kuongea sana ndio wepesi wa maisha ni nani?
Nilikuwa naenda kufuata vocha pale, lakini cha ajabu hata shilingi 100 haimo mfukoni huko.
Hilo swala kuombana pesa ndugu yangu, yaani hilo sahau. Mshikaji wangu mimi sina hela. Yaani swala la kwanza kuombana hela sasa hivi wewe. Wewe mwanangu mimi sina.
Mimi sikia sasa, sikia.
Wewe sijuzi nimekupa hela kabisa mchizi.
Mimi vocha naweka vocha humu, nikupigie nikupe mchongo wa maana. Ndio ulikuwa lengo langu sasa. Sasa kwa sababu nishakutana na wewe, tusifike mbali.
Hiyo ndo point.
Nadhani hamna kibaya kinachoendelea. Kilichopo tufanye hivi. Tupange ni namna gani tunalidhibiti hili lililoko mbele yetu.
Lipi?
Kwa sababu mimi nimewaza na nimechunguza, nimeona kwa nini Angel mliyekuwa mnapendana, mahabati. Kwa nini anapunguza mapenzi kwako? Mimi siku ile naenda kumuomba msamaha, nikafikiri labda atakaa atafikiria alafu atakuja kusamehe. Lakini kumbe sasa hivi Angel ana bwana mwingine.
Nini?
Upo? Ana bwana mwingine.
Ah, Derek, be serious basi. Wewe nafikiri unafahamu jinsi gani nampenda Angel.
Kwa wewe hujanielewa, niongee labda Kichina. Shia unielewe.
Derek, sikia. Nafikiri unajua jinsi gani ninavyompenda Angel.
Nafikiri unafahamu Angel ni wa kwangu mimi. Siwezi nikamwachia boy yoyote akafanya kitu. Anyway, sitaki kujua hayo mambo ya nyuma, mimi sitaki kukumbuka. Niambie ni nani huyo jamaa?
Tena lipo lipo tu, yani halina hata hela. Sasa sijui amelipendea nini. Minywele tu mingi, mindevu ndefu. Sasa siku moja nikaingia mle.
Huyo boy unamjua huyo boy unamjua wapi anapoishi?
Napafahamu vizuri. Na minywele nywele hivi mingi mingi. Sasa mimi nilivyomchunguza nikajua hadi anapoishi. Chumba chenyewe yani hakieleweki, si banda la kuku lile. Mle humo humo ndo anamuingiaga na aliingiaga na Angel siku moja akamaliza karibia masaa 4. Sasa nikajiuliza, huyu ni rafiki.
Ah bwana, hebu twende bana, nipeleke sasa hivi bana. Mimi sitaki au mengine yote sitaki kujua.
Ah, wewe sasa hivi hamna, sasa hivi hamna.
Maana unapozidi kuongea unaniumiza kinyama.
Mimi najua sasa hivi una jazba. Utakachoenda kumfanya yule ni kesi. Sasa subiri kesho asubuhi.
Kesho ya nini Deki, twende sasa hivi, huu ndo muda wenyewe bana.
Ah, wewe.
Wewe mwenyewe umeongea, unapafahamu kwake, unapafahamu mpaka ndani anapoishi. Sasa tuondoke sasa hivi mshikaji wangu, nipeleke. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani nampenda Angel. Eh?
Mimi najua una uchungu na mimi nina uchungu zaidi yako.
Sasa mimi nitasubiria mpaka saa ngapi?
Kwa sababu mimi sipendi kuona mnatengana wewe na Angel. Lakini baba, tutaenda kesho. Kesho asubuhi ndio maana nasema unipe hela ya vocha hapo ili kesho asubuhi nikucheki.
Mimi naona kama siku hata haiishi.
Ah.
Kwa sababu kwa nini tusifanye sasa hivi?
Hamna. Una akili zako timamu, una pesa, afu unanyang'anya na kijana mpuzi kama huyu. Oh, ujinga huo.
Ndio hapo.
Mlango huu hapa.
Oh, bro vipi? Fresh.
Huyu hapo.
Karibuni. Ushawahi kuniona?
Hapana.
Unajua mimi ni nani?
Hapana, sikufahamu.
Sasa sikia. Point iko hivi. Kuanzia sasa hivi sitaki kuona una mazoea yoyote na Angel. Kama unataka upotee hapa duniani, weka ukaribu na Angel. Unanisikia? Angel ni mpenzi wangu mimi. Naitwa Steve. Sasa upuuzi, kama unataka kuangalia jinsi unavyoangamia na kusahaulika kabisa katika dunia, acha mambo yako wewe. Sawa kitu gani? Hivi unanielewa mimi ni nani?
Ongeza jingine, ongeza jingine.
Unanijua mimi nani? Eh? Sitaki upuuzi, sitaki ujinga, sitaki utaila kukuona unaufanya na Angel. Angel yule ni mpenzi wangu mimi. Next time ukifanya upuuzi kama unaofanya na Angel, nitakukata shingo.
Unasikia? Unasikia? Mimi naona hicho kibao hakimtoshi. Hebu muongezee kingine bana. Kwanza haya yote unayoyaongea hayaingii kwenye hiki kichwa hiki. Ili boga hili sio kichwa. Alafu wewe mshenzi wewe unasikia? Yaani ukithubutu kukanyaga alipokanyaga Angel. Takunyoa hizo nywele mpuzi mkubwa, alafu na hiki kichwa kinatengana na kiwiliwili, mpumbavu mkubwa wewe.
Sogea hapa. Sogea hapa bana. Wewe vipi wewe?
Mimi nishakuelewa.
Umenielewa eh?
Huyu boya, huyu boya.
Umenielewa?
Mimi nimekuelewa.
Sasa sikia. Nilichokwambia kikae kwenye akili yako. Umenielewa vizuri? Next time ukifanya upuzi kama huu, wa nini mshenzi? Upuzi.
Tuheshimu. Mpuzi wewe.
Vipi ndugu yangu, mbona naona unazongwa zongwa na washikaji?
Mimi mwenyewe sielewi watu wanakuja tu kama nimesikia yaani mimi hata siwafahamu ndo nawaona sasa hivi.
Eti eh? Nimesikia unamtaja Angel. Angel ndo nani huyo?
Bwana Angel, kuna mdada fulani hivi alikuja hapa juzi kama ulikuwepo huko ulimuona.
Ah, siku ile.
Eh.
Ah, sawa.
Angel. We Angel.
Mama, simu yangu inaita hata hamna kuniita.
Nimekuita hujaitika.
Halo? Mama. Mama.
Be.
Nakuona unakunywa wine taratibu tu.
Unajua nini Angel? Maisha haya huwa yapo tu mwanangu.
Kwa nini?
Maisha haya. Kuna wengine wanaishi maisha kama haya yetu. Kuna wengine wana maisha zaidi ya kwetu. Na wapo wanaotamani maisha kama haya ya kwetu.
Kweli mama, kwani unaongea maneno yote haya?
Unajua nini mwanangu?
Halo? Mama, nipo hapa getini. Haya.
Bedi umefika?
Ndio mama, nimefika. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo kwema?
Salama.
Ndio.
Sasa unamjua huyu mtu huyu?
Ndio. Ndio mama, huyo namjua.
Unamfahamu? Ushawahi kumuona?
Nishawahi kumuona, alikuja kule site. Ila sikutaka kumfuatilia kiundani zaidi.
Safi.
Ndio.
Sasa nataka umfuatilie huyu mtu, ujue anakoishi.
Ndio.
Ukishakufahamu uniletee taarifa hizo kwamba anaishi wapi na ni maeneo yapi.
Sawa.
Yaani uhakikishe mpaka kwake anakoishi.
Haina shida.
Sawa?
Tamaliza hiyo kazi ndogo sana.
Naomba ujitahidi sana.
Haina shida.
Yaani hakikisha ukimpata huyo mtu basi nitakuacha vizuri zaidi.
Sawa mama.
Kazi njema. Jitahidi.
Sawa sawa.
Odi.
Karibu.
Habari zako?
Salamu. Karibu.
Asante.
Karibu tupo. Karibu. Karibu.
Habari?
Mimi
Asante. Mimi naitwa Mama Angel. Naishi mtaa wa 3 toka hapa. Sijui unamfahamu Angel?
Yeah, Angel namfahamu. Kwani kuna shida?
Hapana. Hakuna shida yoyote. Bila shaka wewe ndio Grayson.
Ndo mimi. Kwani kuna shida?
Angel aliniambia ndio rafiki yake.
Karibu.
Asante. Kwani nyumbani ni wapi?
Mimi naishi hapa.
Hapa ndio nyumbani au umepanga?
Hapa nimepanga. Nilifikia hapa baada ya kutoka kijijini.
Kijiji gani?
Kijiji cha Nyamswa.
Nyamswa ya Bunda.
Ndio.
Nyamswa pale uko kwa mzee nani?
Kwa mzee John.
John?
Ndio. Kwani unamfahamu?
Hapana. Na hiki kidude gani hiki?
Hiki niliambiwa na baba nisikivue.
Tangu nikiwa bado mdogo.
Uliambiwa usikivue.
Baba aliniambia tu niwe napenda kukivaa muda wote nisikivue.
Umesema baba yako anaitwa nani? John.
Ndio.
John nani?
John James.
John James ni baba yako mzazi?
Hapana. Yule ni babangu mlezi. Kabla hajafa aliniambia kwamba aliniokota.
Mwanangu Grayson. Grayson.
Naam baba.
Njoo hapa niko, njoo.
Pole baba. Pole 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 baba, baba pole. Naam baba.
Nataka nikwambie kitu.
Pole baba.
Nataka nikwambie kitu.
Niambie baba nini? Niambie baba.
Nikwambie mimi kama unavyoelewa wewe kwamba mimi ni baba yako. Mimi sio baba yako.
Kwamba
Mimi sio baba yako.
baba, itawezekana vipi mimi nisiwe mwanao? Hmm? Ati
Mimi nilikuokota mwanangu, nikaamua nikulee.
baba. Sasa baba, mbona hukuwahi kuniambia mimi mapema? Tangu nipo mdogo nafahamu wewe ndo babangu. Leo unakuja kuniambia hivyo. Kwa nini?
Amna, mimi sio baba yako, mimi nilikuokota.
Kaka. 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 Fika mndani.
Ah, wewe mpuzi kweli kweli, umenichelewesha. Nipe funguo. Na yule mtoto?
Kaka, kuna watu wana roho mbaya sana. Huyu mtoto unavyomuona nimemwokota.
Hapo sijakuelewa.
Huyu mtoto unalijua lile poli lile ya pale ukiwa unaenda kijiji cha jirani?
Ilo poli nalijua. Maana unaposema watu wana roho mbaya, ametupa mtoto. Kama una huruma sana wewe, kwangu ni sehemu ya kulea watoto.
Kaka, huyu mtoto mbona ni mtoto mdogo? Tukiishi naye hapa apunguzi kitu zaidi ya kutuongezea baraka tu hapa.
Kama aliyemzaa mwenyewe hiyo huruma hajaiona ya kulea mtoto, ameamua kumtupa. Wewe mtoto anakusaidia nini? Au una huruma gani huyo mtoto? Au kipi ambacho kimekufanya mtoto kamuokota? Sijakuelewa elewa hapo.
Kama ni wewe, hebu chukulia picha, wewe ndio umemkuta huyu mtoto pale msituni.
Mimi siwezi.
Kaka, huwezi kuwa na roho ya hivyo, huwezi kuwa na roho ya hivyo.
Siwezi. Siwezi.
Huyu ni mtoto, ni malaika huyu, kumbuka.
Siwezi. Mdogo wangu, tusiende mbali sana. Wewe nimekusaidia. Yaani nakubeba. Bado kwamba umebeba ubebeke ushikilie. Wewe unajiachia na miguu natanua.
Wewe unataka kuniambia huyu mtoto ndo anavunja undugu wetu mimi?
Yaani ndio unavyomaanisha. Baba, mimi siwezi kukaa na mtoto kwangu baba. Rudi na mtoto uliko kwangu, sikuhitaji.
Na nina imani tutafanikiwa na mtoto wangu.
Mungu akusaidie.
Haina shida.
Nipe funguo, nipe funguo zangu. Nipe funguo zangu.
Kama kibanda hichi ndo naingia, kuna watu naishi na.
Asante, mimi na kibanda. Sawa, mimi na kibanda, ndio tukajenga hicho kibanda.
Baba.
Nikaamua kukulea
Baba.
na sasa nina hali mbaya.
Baba, usiseme hivyo baba. Mimi nafahamu wewe ndo baba yangu. Hakuna baba mwingine ambaye nimewahi kumuona, nafahamu wewe ndo baba yangu. Sasa inakuwaje unasema kwamba wewe sio baba yangu?
Anasema mimi sio baba yako.
Baba, mimi nafahamu wewe ndo baba yangu. Hakuna baba mwingine ambaye amenilea tofauti na wewe.
Mimi ni baba yako wa kukulea tu, lakini sio baba yako wa kukuzaa. Mwanangu Grayson, naomba unifuatie maji.
Naam.
Naomba unifuatie maji.
Ah. Baba. Baba. Baba hapa maji. Baba. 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 Baba amka. Baba. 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 Kwa hiyo baba yangu na mama yangu sijawahi kuwaona na siwafahamu.
Sasa Grayson, unasema uliokotwa.
Ah. Ndio.
Huyo baba aliyekuokota unaweza ukanisaidia picha yake?
Ndio, picha ninayo, picha yake ninayo.
Unaweza ukanisaidia?
Ipo, naweza nikakuletea. Picha ndio hii hapa. Hii hapa ndo picha ya baba yangu alinilea tangia nikiwa mdogo.
Asante. Pole sana mwana.
Asante.
Sasa mimi nikuage.
Karibu.
Nashukuru. Nimeshakufahamu nyumbani, nitakuwa nakutembelea kusalimia. Hii hapa itakusaidia.
Asante. Nashukuru.
Haya, nitakuja siku nyingine tena kutembelea.
Karibu.
Nashukuru. Baki salama.
Shemeji, unajua bana, hii njia mimi nilikuwa nishahisia kitu fulani hivi amazing. Sasa mimi Sijajua kama nilikutana na shemeji. Habari yako?
Ah, Angel. Mambo.
Habari yako?
Oh, Angel mambo.
Sihitaji salamu yako. Huu mguu uliouona ndio nilikuwa naenda kwenu.
Ah, basi twende.
Bahati hiyo.
Nikafanya afadhali nimekuonea hapa hapa nikupe makavu yako hapa hapa.
Kwa shida nini Angel?
Kilichonileta, kwa nini unamfuata Grayson?
Ah. Grayson.
Ndio.
Kwa hiyo Angel unanisimamisha hapa katikati ya barabara kwa sababu ya yule mpuuzi Grayson, si ndio? Yule anakusaidia nini yule? Yule si maskini tu kama maskini wengine.
Ana hata shilingi 100 mfukoni.
Subiri nikwambie, huyo sio mpumbavu. Pia na ukome.
Kwa hiyo Angel unasubutu kunipiga kiboko kwa sababu ya yule mpumbavu, si ndio?
Shemeji.
Huyo sio mpumbavu, wewe ndio mpumbavu.
Haya.
Yaani shezi kama yule unanipiga kiboko kwa sababu ya Grayson. Mimi Angel. Angel. Angel.
Shemeji, yule hana lolote, nyumbu kama nyumbu wengine. Unaona inakuwa nakwambia, unaona? Ulishindwa kumuhendo. Sasa ona yule hana lolote lakini kakupiga bao.
Please, naomba usiongee tena mama. Sitaki tena kusikia upuuzi kama huo, sawa?
Sasa utajiju ndio ushanyang'anywa hapo tonge mdomoni. Sasa unategemea nini sasa kingine?
Kwa hiyo wewe kilichotokea hapo nafurahi sana, si ndio?
Sifurahi lakini mimi naumia. Yule alikuwa shemeji yangu mzuri, anamsupport mambo mazuri mazuri, ana maendeleo. Kweli. Twende sasa.
Wapi sasa? Eh? Wewe turudi bana.
Utaona akili ya nyumbu hapo inafanyaga kazi.
Unatoka wapi wewe mpumbavu?
Kwa rafiki yangu.
Huyo atakuwa Grayson.
Mami, nimetoka kwa rafiki yangu huko tu.
Unaona mpumbavu na unieleza humu ndani? Hivi, si nishakuzoea kuhusu huyo kijana?
Eh.
Kwa hiyo siku hizo ishakuwa eh?
Hapana mama, mimi sijatoka huko mama.
Au unafanya hivyo kwa sababu babako hayupo? Hivi kwa hiyo babako angekuwa ungekuwa unafanya upumbavu wako huo? Sasa ninasema huo upumbavu wako ukomee leo. Ole wako ukarudia tena. Nitakachokufanyia humu ndani hutokaa ukasahau, mshenzi wewe.
Basi ushaanza na kupiga hapo. Una njaa eti?
Hai mama, siku hizi sijui nikoje. Njaa inazidi kuniuma. Yaani nakula muda kidogo tu nahisi njaa.
Ah, sio kwamba unapenda starehe. Sio kwamba unapenda starehe.
Starehe yenyewe si ndo kama hii mamangu starehe.
Tunakula. Mbona hujanisubiri mimi nile?
Kula. Unajua upo tu.
Ya, hapo una kiburi hata unipakulii. Mimi nikiwa watoto wadogo nilikuwa napakulia vizuri tu, lakini asante.
Mimi nikupakulia ndizi. Hai kwanza nini?
Ah, mimi sio kama wewe.
Ah. Kula muhimu.
Eti.
Kwa sababu hata kula ni moja kati ya starehe.
Au leo hujapiga chai, ulikuwa wapi leo?
Ah, nilikuwa kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yangu mmoja hivi.
Yule Martha. Kwa Martha. Kwa Derek.
Hamna.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa Mikidadi.
Anaishi wapi?
Ah, naishi huko mtaa wa tatu nafikiri. Kwa mzee Jafari.
Kwa mzee Jafari. Steve, kuna jambo nataka kukuambia.
Naam.
Kama utanielewa itapendeza, kama hutanielewa basi. Unajua mwanangu, kuna mradi nimeuona nikaugundua ni mzuri, nataka nikufungulie.
Kweli mama?
Yaani tabia yako ikiwa safi tu, yaani hapa nilipo naweza kukufungulia mradi tena mzuri tu, na tena utafanana kama vijana wale wengine, naelewa? Ukibadilika, lakini kama hautabadilika mwanangu, basi mimi nitakuacha kama ulivyo.
Ah, no, mama usiseme hivyo. Mama. Kiukweli kitu ulichokiongea ni kitu kizuri, afu isitoshe mimi mwenyewe sikutegemea kwamba ungeongea hivyo.
Ndio.
Kwa na imani kuhusu hili swala la mimi kubadilika. Imani ya kuahidi mamangu, kuanzia sasa hivi dakika hizi hizi wewe mwenyewe utapata matokeo. Nitakuwa mwingine, nitabadilika na nitaenda sawia kabisa na jinsi unavyotaka wewe.
Mama, mimi mwenyewe maisha ya kukaa nyumbani, natoka nyumbani, naenda sijui kwa marafiki zangu, nakuta marafiki zangu wao na miradi. Kwa hiyo muda mwingine nakuwa nafikiria kukaa hivi bila kazi, kwa hiyo nakuwa napata sana simanzi. Lakini kwa hiki ulichokiongea mamangu, kiukweli nimefarijika sana. Sipendi kuwa hivi. Kwa hiyo na mimi natamani kidogo niwe kijana mwingine.
Judy.
Ndio.
Mbona dadako simuoni hapo mezani?
Yuko chumbani. Nimemkaribisha anasema anakuja.
Angel. Angel. We Angel.
Abe.
Wafanya chumbani?
Nakuja.
Wewe leo umezidi kukaa chumbani.
Sasa mama, si nilikuwa nasema nakuja lakini.
Muda wa kula unakaa chumbani, muda wa kula huko hatukuoni. Sio ndio mwanangu tena. Sipendi mimi nikakuta nakula wewe umekaa chumbani.
Sasa mama, kama kimfano nikiondoka utakula?
Unaondoka unaenda wapi kwa mfano? Angel.
Abe mama.
Umekuwaje mwanangu? Tatizo nini?
Mama.
Niambie basi mwanangu, shida nini?
Mama.
Hebu niambie basi, niambie mwanangu. Niambie tatizo nini? Umekuwaje?
Mama. Mama na mimba mama.
Eh? Angel, una nini?
Na mimba mama.
Mimba ya nani?
Ya Grayson mama.
Angel. Grayson huyo anayekuzuia kila siku?
Ndio huyo mama.
Hapana. Hapana Angel. Hapana. Hapana mwanangu. Angel. Mwanangu, nikuzuia muda mrefu. Mbona unifanyia hivyo? Angel, kwisha.
Mama, mimi nilikueleza tunapendana toka zamani mama.
Angel.
Kwani kuna nini mama?
Mwanangu, nikuzuia mimi ni mtu mzima. Angel, Angel mwanangu, Angel. Mimi niko mtu mzima, mimi mtu mzima mwanangu kuzuia.
Shikamoo mama.
Marhaba, mamkaje?
Nzuri.
Uko salama?
Nilikuwa nataka nikuage, nataka kwenda kazini.
Basi kutakia kazi njema.
Ah.
Lakini pia ningeomba ukirudi uje na Gray.
Grey?
Ndio.
Wa nini tena?
Nilikuwa na mazungumzo nanyi nyote.
Sawa. Nitakuja naye.
Wewe usio na shida juu ya hili.
Haya mama, mimi naenda.
Hivi sio barabarani, sio njiani, sio wapi, kila kona unaongea peke yako. Mbaya zaidi sasa hizi uko peke yako unaongea.
Majirani wamenikaba roho, wamenifika hapa. Hawezi wananizo eti unafua jioni. Sio wengine wanafanyia hivi vidole. Sio mimi nikawaza wanataka nifue usiku.
Hivi unajua hapo light kama ungekuwa unaishi na mwanamke ingekuwa vipi? Yani kama wewe mtu mwenyewe mtu mmoja. Kutwa makelele, hata kama jamii nahisi wewe ndio unawachosha ujue. Maana unaongea sana.
Mimi niko vizuri, mimi niko vizuri. Yaani niko vizuri wala sina shida na jirani.
Yaani
Lakini wanaoleta choko choko ni majirani hao.
sasa wewe mbona nakupigia simu yako ukati?
Unajua wewe unapendaga sana kulaumu. Yaani wewe lawama ndo chanzo cha matatizo yako wewe. Kila wakati ni kulaumu tu. Niliposema shut down na mimi nikaweka chini.
Kwa hiyo ikisema shut down ni kuweka chini.
Kabisa.
Ndio ukajua ni kuweka chini kabisa, ukaweka chini kabisa, ukatulia kabisa.
Kabisa, kwa sababu na umeme haukuwemo.
Bunju wewe. Sasa umeme unashindwa hata kuweka umeme wa 200 hapo. Umeme wa 200 siku hizi umerahisishiwa.
Mimi niweke umeme wa 200 alafu hiyo biashara sifanyage. Yaani mimi niweke 200 watu wote wafaidi huko. Ah we. Hiyo hela bora nikanunua embe.
Haya bwana. Unaelewa. Mimi mwenyewe nafikiri inakuwaje? Jana ulikuwa na issue gani?
Bana mimi nime katika kuzunguka kwangu. Nakuja kugundua bwana wewe unaibiwa, yani umeibiwa mazima, afu umenyamaza tu. Umenyamaza tu. Yaani hauna chochote, hauna kilicho cha kwako.
Ndio nini sasa? Kichwa cha kwangu hata mikono pia ni ya kwangu, sina kipi sasa. Mbona ueleweki mshikaji wangu?
Jifanye uelewi, lakini zimepita kama wiki 3 hivi 4. Yule jamaa ameseto, msosi anakula pale, kila kitu chake pale, afu sasa hivi kabadilika na pamba.
Awe. Hebu Delki.
Umenisikia?
Hebu no, Delki sikia. Kwa hiyo unataka kuniambia yule mpuuzi yule anaishi kwa Kinenjo sasa hivi? Sasa hayo masuala yako hayo, ongea vyote lakini usiweke neno achana na Angel.
Unavoongea, unavobwabwaja, yani mimi nasikiliza tu maneno yako, unaropoka tu. Lakini wewe unashindwa kuelewa ni jinsi gani mimi ni wapi nimetarget. Yule jamaa amekaa karibia mwezi mzima. Sasa una chako pale kwa Angel, una chako wewe?
Upendo wa kwangu mimi ulioko kwa Angel silinganishi na kitu chochote. Na Angel ni wa kwangu mimi. Na Angel mimi ndo najua jinsi gani nampenda Angel.
Na.
Kwa hiyo wewe watu ukikataa, fresh, sio mbaya.
Umelogwa. Umelogwa, kakuloga yule.
Pote mbali, wacha nirogwe, lakini sio kukubali mpuzi wote aishi na Angel.
Okay, poa. Hebu sikia. Mimi nimekupa mchongo. Nimekupa, sikia wewe, nimekupa mambo mazuri. Sitaki uende ulete fujo. Yaani mimi nimekupa tupigie plani namna gani tunaisolve hiki kitu. Kwani ni msichana peke yake hapa duniani?
Hey, pate, sikia. Unajua wewe ufahamu. Wewe hujui na uelewi jinsi gani ninavyompenda Angel, ushaelewa? Kwa mambo ya kuhusu Angel na mimi kuhusu kuachana na Angel, kaa kimya. Kwa hiyo siwezi nikakubali chochote, ushaelewa? Siwezi nikakubali chochote.
Angel, ile siku ya msiba wa mama kuna ujumbe ambao niliuona mama ameuacha.
Ujumbe gani?
Ni barua
Barua?
ndiyo ambayo ilikuwa inahusu sababu za kifo chake. Sikutaka kueleza mapema kutokana na hali uliokuwa nayo, Kwa hiyo ilinibidi kusubiria tumalize mazishi ndio nije nikueleze kitu hicho.
Sababu gani?
Nilikuta mama ameiandika.
Angel, Angel mwanangu, naomba unisamehe sana kwa haya maamuzi magumu niliyoyachukua. Nimeamua kujiondoa duniani baada ya kutambua una ujauzito wa Grayson ambaye kakako wa damu.
We Stella. We Stella. We Stella. Ah, amka tuondoke bwana.
Unajua jana nilichoka.
Wewe amka tuondoke. Wewe una raha sana mdogo wangu, bado hatujao matajiri. Tajiri wenyewe ndio tunautafuta.
Ngoja
Aya, shika maji hayo nawe, hamna kurudi ndani. Uje na jembe. Inabidi tupambane tu tupamalize, maana tumetoka mbali huko.
Ah.
Hata kalikobaki tu hapa kasitushinde.
Mimi nimechoka bwana, mimi ngoja nikae kwanza. Yaani wewe hata uone wenzao, maana kutoka huko mpaka hapa hata hapo unasema eti tumalizie. Ah.
Hivi umekaa kweli?
Bwana tuende nyumbani tukakoroge hata uji tunywe.
Jikaze mdogo wangu.
Ngoja mimi nitangulie nyumbani nikapike, wewe ubaki hapa ulime.
Sasa kama tulikuja wote, mimi naona bora tu tuondoke wote. Sasa si ungevumilia kidogo tukafunge haka ili hata tukiondoka tuondoke tumemaliza, tukija tunaanzia hapa kwenda huko.
Ah, njaa bwana inauma.
Haya basi tangulia hapo.
Ah, Stella.
John.
Siku nyingi nimekumisi.
Haya basi nijue. Umetoka wapi?
Si unajua mambo yetu ya shamba tena.
Hapo unajua nini? Nilikuwa na shida na wewe, nilikuwa nataka tuongee kidogo.
Unataka kuongea na mimi? Tunaweza tukakaa au maongezi marefu?
Si tukae. Marefu ndio mpenzi wangu.
Ah, basi tunaweza tukaongea hata hapa au?
Saa hata hapa sasa tunaweza kuongea. Mimi mpenzi wangu, nilikuwa nataka nikwambie kitu.
Kitu gani sasa?
Mimi na ujauzito wako.
Nini?
Mimi na ujauzito wako. Unajua mpenzi wangu, sasa hivi inabidi tufanye kazi sana ili mtoto wetu baadaye naye na maisha mazuri, au sio mpenzi wangu?
Unajua nafurahisha.
Kwani
Mimi na wewe tumepanga tuzae lini? Eh? Lini nilikwambia mimi nahitaji mtoto? Maisha yangu yenyewe ni mzigo. Asubuhi nashindia muogo mpaka jioni, naweza nikalala. Na huyo mtoto nitamlisha nini mimi?
mashamba yako mpenzi wangu, tutalima tu, kwani tatizo ni nini?
Mashamba kitu gani? Eh?
Mashamba yapo ndio, lakini maisha magumu. Mpaka leo maisha magumu. Mimi mpaka leo niko peke yangu, lakini maisha yangu bado magumu. Nikuongeze na wewe, niongeze na mtoto.
John, na maana unakaa na mimba yako.
Sikia, kuanzia leo mimi na wewe basi.
John.
Tambue, niache.
John.
Niache.
John. John, unafanyia mimi hivyo?
Nifikie upendo wako bado, hata nikisema labda nikushukuru, pesa na mafoki bado, hata nijenge nyumba mfano Ikulu, fike upendo nikipatacho ndo fungu la vijana wa siku hizi bwana. Nyimbo ya mama wanaimba wametuvalia ovyo ovyo. Hey, jamani. Haya majanga kweli kweli. Nikipatacho ndo ngao yangu, ndio mama we nafikiria kwa ajili yako mama. Na wewe sasa unalia nini? Sogea hapa, unalia nini? Eh?
John.
Nini?
John.
Ndo nani? Sasa ukiwa unalia tu mimi nitakuelewa nini? Si uniambie Johnny ndo nani?
John kanipatia mimba kanikataa.
Kakupa mimba? Kakupa mimba? Kakupa mimba? Kakupa nini? Twende. Ndo huyu. Ha? Nakuona.
Nipo.
Upo. Kwani mimi nimekuja, yaani nimekuja kujua upo au umetoka?
Kuna nini kwanza? Nini shida?
Nimekuletea mkeo.
Sawa, mke wangu. Ndio. Mimi lini nimekuja kwenu kuoa?
Acha kunijibu majibu ya dharau bwana mdogo, sawa?
Bro, vipi wewe?
Yaani wewe umefanya yako kwa dada yangu umemkataa na kuambia unaniletea dharau mimi.
Nilikuwepo.
Acha dharau bwana mdogo.
Sijafanya hivyo mimi. Stella, usipige kelele, watu watajaa. Stella. Stella. Stella.
Acha Stella. Stella, hata mimi sijapendezwa na hiki nilichokifanya, lakini nimejikuta tunafanya. Stella, tukamzike usiku.
Kakangu msimziki.
Stella,
Kakangu hamna kuzikwa hapa.
Stella, mimi nikienda jela wewe utaishije? Kaka yako utakuwa umempoteza, mimi utakuwa umenipoteza. Stella, hebu fikiria kuhusu mtoto wetu. Stella, si unanipenda? Stella, si tunapendana lakini.
Acha nikatafute ndugu yako mbali waje mchukue kakaangu.
Stella, mimi nitaenda jela.
Kamzike vizuri.
Stella, mimi nitaenda jela Stella. Unataka mimi niende jela mpenzi wako? Hata mimi sijapendezwa na kitu nilichokifanya, nimejikuta tunafanya. Stella, upo tayari kuwa na mtoto asiyekuwa na baba Stella? Stella, fikiria mara mbili Stella kwenye uamuzi wako Stella. Nachokushauri tufanye hivyo Stella. Hata mimi sipendi Stella. Naumia hata mimi pia Stella.
John,
Tumzike usiku Stella.
kakangu mimi kuzikwa kihivi.
Stella.
Acha nitafute ndugu zangu walioko mbali. Naomba mzike kakangu vizuri.
Stella, mimi nitafungwa Stella. Stella, mimi nafungwa Stella. Ndugu zako akija hapa mimi nafungwa Stella.
John.
Ukisema mwambie ndugu zako tu mimi naenda jela Stella.
John.
Utaishi mnyonge, utaishi mpweke Stella, utakosa vyote Stella. Niamini. Tufanye hivyo, hawezi akajua watu Stella.
Sikutegemea John. Unaweza kunifanyia mimi hivi John.
Hata mimi sikutegemea Stella. Bahati mbaya tu shetani amenipitia Stella. Stella, fikiria mara mbili Stella juu ya uamuzi wako. Stella, nikienda jela utaishi mnyonge, utaishi mpweke na mtoto atakuwa hana baba. Mimi nitaishia jela. Stella, hebu kubali maombi yangu. Sasa unalia nini tena? Shaamua kufanya jambo kubwa kama hilo, unatakiwa uwe jasiri. Takiwa jasiri, unalia nini sasa? Beba. Unalia nini? Beba basi twende na wewe. Unalia nini? Unalia nini? Shaamua kufanya umefanya. Shika huko haraka wewe. Unalia nini na wewe?
Bado unalia tu mpaka sasa hivi. Na hiki kitu tulichofanya hata mimi najutia pia, sijafurahia, lakini hebu jaribu kufikiria, na mimi ningeenda jela leo, wewe ungeishije na mtoto angeishije?
Yule kakaangu. Namkumbuka sana kakaangu.
Najua unamkumbuka ndio, lakini fikiria maisha yako na mtoto ya baadaye.
Tulikuwa tumebaki wawili tu katika familia yetu. Sasa hivi kaondoka.
Stella, usiwe hivyo, lakini punguza kulia. Utasahau tu, utasahau, nakuahidi utasahau.
John, siwezi kumsahau kakaangu.
Utasahau tu Stella, amini.
Siwezi.
Oh, Stella,
Kakaangu sehemu hayupo duniani.
najua inauma sana, nauma sana, lakini hebu kuwa na moyo wa kishujaa, kuwa na moyo wa kijasiri, punguza kulialia hivyo. Unahisi watu wakijua ukiwa unalialia hivyo watu watajua mapema.
John, nitaambiaje jamii? Kakaangu kaenda wapi?
Haya Stella, hayo ya baadaye hayo Stella,
Nitajibu nini mimi? Unaniweka kwenye wakati mgumu.
hayo ya baadaye Stella, bali utapata cha kujibu Stella. Ukubwa wote Stella, kukosa cha kujibu. Mimi nakuamini mpenzi wangu, mimi najua utajua cha kujibu. Mimi nakuamini mpenzi wangu, useme amina, unaweza, unaweza Stella.
Nikuelewa nini wewe?
Amini Stella, unaweza mpenzi wangu. Nyamaza, usilie, usilie mpenzi wangu.
Sura yangu nitaiweka wapi? Mimi sura yangu. Lakini John, nimestaka sura yangu.
Najua Stella, Stella, nakuahidi haya yatapita tu, na wanakijiji hawatojua chochote. Utaambia kakako ameenda kutafuta. Hawezi wakakuhoji sana, yule ni kaka yako wewe. Hawezi wakakuhoji sana. Mpenzi wangu, tulale, usilie, umesikia? Tulale, usilie, naomba tulale.
Jani. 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 Jani.
Nzuri aisee, rafiki yangu Stella jamani.
Skola, nisubiri kwenye kiti. Karibu ukae.
Asante.
Jamani, safuadimika zako mjini.
Aisee, nzuri sana mama. Nzuri.
Jamani, umependeza.
Asante, kawaida tu.
Kumbe mjini pazuri hivyo jamani.
Pa kawaida mama, naona unamenya viazi. Yaani siku nyingi sijala viazi ndugu yangu.
Ndugu yangu, si unajua maisha hapa kijijini, viazi, mboga za majani.
Mimi mwenyewe nimemisi vitu hivi.
Poa, utakula tu, usijali. Ila najua mimi napenda sana na wewe maisha, niwe na maisha kama yako.
Kupendeza sio tatizo kwamba eti ndio mjini maisha rahisi. Hapana. Maisha ya mjini ni magumu, kila kitu pesa. Sio kwamba wewe hapa unachofanya hapa unachimba hapo viazi nyuma ya nyumba, unakuja hapa unakula mboga za majani unachuma, unakula, lakini kule mboga za majani pesa.
Sasa sikia, ukitaka kwenda na mimi uje unipitie twende shoga yangu. Na mimi napenda maisha kama yako.
Maisha ya mjini Stella utayaweza mama?
Kwa nini mimi nishinde? Mimi nina nini na wengine waweze wao wana nini?
Kwa ninavyokujua rafiki yangu Stella, nimekaa na wewe hapa kijijini na nakujua vizuri. Sidhani kama unaweza ukaweza maisha ya mjini wewe.
Ngoja nije.
Hey. Hongera.
Shoga yangu, asante.
Mleta hapa nikusaidie kidogo.
Shoga yangu, naona una nyota ya watoto.
Yaani nahisi hata mimi hivi karibuni nitajifungua.
Kweli?
Mimi mwenyewe napenda sana watoto. Mama ndio maana wananipenda na wenyewe. Naomba nishikie hapa.
Shoga yangu, simu yote hii kubwa hivi.
Toto, unalia nini? Lakini rafiki yangu, mimi sio mkaaji sana. Nahitaji kuondoka niende nyumbani, ingawa bado nipo hizi siku mbili tatu.
Skola, wewe ndio umesema kwamba nikupikie, unataka kula. Tena sasa hivi unaondoka.
Nimekwambia bado nipo, hata kesho nipo, kesho kutwa nipo. Naweza nikaja nikala.
Ah, bwana. Wewe unafika kwangu afu unaondoka bila kula?
Takuja, si unajua tena mimi nimefikia kwa bibi. Bibi mwenyewe anahitaji kusaidiwa.
Au ndio umezoea vya mjini mjini?
Hapana rafiki yangu. Hey.
Ila siku ikitaka kwenda unifuate. Lakini nakukumbusha, ukitaka kwenda tu nipitie shoga yangu. Twende wote huko mjini.
Haya Stella, tutaona.
Haya. Naye huyu nipikie na uji kabisa.
Haya. Haya, nenda. Nenda kwa mama. Stella. Stella. Muda wenyewe ndo huu, fanya fasta twende.
Skola, subiri sasa nikajiandae.
Fanya chapu.
Haya.
Stella, na mtoto tena mjini.
Sasa nitamwachia nani hapa?
Usimwache humu ndani.
Unajua sina ndugu lakini hapa Stella.
Haya basi twende, mimi nitajua cha kufanya huko. Stella. Yaani hapa ndo mwisho wa safari ya mtoto hapa.
Hawezi akaenda mjini, mtoto ndo anabaki hapa hapa. Huwezi ukafanya kazi na mtoto. Sijui umenielewa?
Skola, nitamwachia nani hapa mtoto wangu? Na wakati unajua sina ndugu yeyote katika kijiji hiki.
Yaani hii ni sehemu tunamwacha na mtoto ataokotwa tu, maana hapa ni njiani. Sasa wewe usijali, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo wewe twende mjini kwa moyo huu, mtoto tumwache hapa hapa.
Tunampeleka wapi lakini? Mbona kama vichakani sana?
Wewe hapa ni sehemu nzuri, hapa watu watapita watamuona.
Skola.
Ondoke.
Skola. Mtoto mwenyewe hapa Skola.
Twende bwana, hapa ataokotwa.
Hata uchungu.
Hii ni sehemu nzuri, watu wanapita, hii ni njia, watu wanapita.
Kwa sababu hujaanza kuzaa.
Bwana twende bwana, wewe mjini huwezi ukaenda na mtoto. Vipi?
Sasa mtoto mdogo nimemwachia hapa nani jamani?
Ah, basi sasa mimi nakuacha. Mimi siwezi kuondoka na mtoto kwenda mjini.
Lakini sio vizuri mtoto mdogo, malaika wa Mungu jamani, kakukosea nini wewe tumwache hapa?
Twende. Twende bwana. Beba, beba, beba. Beba twende hapa, nimekwambia ni njiani wataokota.
Subiri kwanza basi Skola.
Wewe twende bwana, muda wenyewe ndio huu hapa. Vipi lakini? Mjini na mtoto wapi na wapi? Hebu beba.
Skola mwanangu.
Sasa mwanao nini wewe kama hutaki basi ubaki. Ukae na mwanao. Bwana, hebu tuondoke. Naomba twende. Twende nini lakini? Halo bosi. Habari yako bosi? Kwema. Mambo yako poa, nimekuletea kifaa. Yaani ni kifaa ukikiona. Hey. Mwenyewe yani utakubali. Kiko bomba. Wewe fanya chapu uje uone mwenyewe. Ah. Changamka basi, nakuaminia. Niko kwangu, wewe fanya tu faster uje. Cha msingi uje uache keshi. Mjini hapa. Bila ujanja huwezi kuishi.
Upo?
Nipo.
Ah, mambo yanaendaje?
Safi, karibu sana, karibu sana bosi wangu.
Asante.
Karibu kae, karibu kae.
Asante, asante. Kwa kweli umenifurahisha. Kwa mpaji afu na spidi mbaya mbovu yani. Niko masaa.
Mimi nakuaminia.
Ehe, vipi?
Kitu kipo.
Lakini keshi kwenye akaunti, tukubaliane.
Poa, ameshazoea kawaida yangu kwenye account.
Basi sawa.
Stella. Stella. Njoo. Njoo basi. Ah, Stella. Njoo.
Ayubu. Kama sio aibu ni aibu.
Atazoea tu.
Kwa kweli.
Kwa sababu yuko na mwenyeji wake hapa atazoea. Njoo kaa. Mrembo mwenyewe ndo huyo. Kama unavyomuona. Kiswe.
Nimemwona.
Eh?
Nimemwona. Ana aibu aibu.
Ah, kawaida tu, aibu zitaisha.
Karibu dada eti. Mimi sio mkali sana. Ila ningependa niondoke na mzigo wako.
Hamna shida. Hiyo ni mali yako, wewe ondoka nayo tu.
Lakini uko na aibu aibu naye.
Ah, aibu zitaisha tu, mchangamshe.
Ila nitamchangamsha, haina shida.
Sasa Stella, unaweza kuondoka na bosi wangu.
Mimi siendi.
Sasa unapokataa kazi itakuwaje? Utaishije hapa mjini kama utaishi bila kazi?
Lakini tulikubaliana sio hivi.
Kule kuna kazi, unajua kwani kule unapewa kwenye kazi afu yani.
Ndio.
Lakini sio wewe ulikuwa unataka kazi na kazi yenyewe ndio hiyo. Sasa unapokataa kazi mimi nashindwa kukuelewa. Stella, si unaenda? Haya. Nenda basi.
Mimi ngoja nitamchangamsha tu, hamna shida.
Jaribu basi kumchangamsha angalau.
Hamna shida, nitakuwa naye tu.
Azoezoee.
Kwa kweli wewe ni hatari. Ila leo nataka tuende nyumbani, sio kwa sister.
Kufanyaje?
Nataka tukaishi wote.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Sasa baby, nilikuwa nataka tuondoke tukakae wote nyumbani kwangu. Ndio.
Kivipi?
Nataka nikuoe. Nataka nikuoe.
Unioe mimi?
Ndio.
Tumeanza kudanganyana.
Hapana, sikudanganya. Nimemaanisha.
Mimi wakaka wa siku hizi nawajua sana, na huwezi kunidanganya kitu. Tunatoka hapa unaenda kuachia naye pale, afu unasema eti hapa kwamba nitakuoa sijui nini.
Mimi nimemaanisha. Nimemaanisha kabisa.
Kwa hiyo tukitoka hapa mpaka kwako.
Na wala
Nimefurahi kusikia hivyo.
itabidi tujiandae alafu tuende. Yaani baby, mimi nakuchukua naenda kuwa kama mke na nitakuheshimu.
Sasa nitakuheshimu kama mume wangu na sitakuacha. Sasa mbona unalifunga macho?
Ili usione.
Salama.
Naongea na Mrs. Nick.
Ndiyo mimi.
Okay. Nick kapata ajali ya gari na amefariki papo hapo.
Nini? Mume wangu. Lakini sasa nasikia nimechoka afu usingizi.
Hata mimi mwenyewe naona, lakini kesho siku na marudio, maana mwenyewe najihisi hapa nimechoka choka kweli. Au
Kesho ya. Afu nimekumbuka kitu. Maana kila siku anajisahau.
kitu gani hicho?
Mimi sasa hivi najisikia vibaya kweli. Yaani nakuta nahisi kutapika, nimechoka. Sijui nataka kuugua nini.
Sio habari nzuri kweli hiyo.
Baridi unaweza kuwa baridi lakini ugonjwa umo mwilini.
Inaweza ikawa habari nzuri hiyo. Itabidi asubuhi tuende hospitali. Sawa.
Sawa.
Mume wangu alipofariki aliniacha katika wakati mgumu nikiwa na ujauzito, lakini pamoja na hayo nilijitahidi kusimamia miradi aliyoniachia mpaka hapo nilipojifungua mtoto ambaye ni wewe Angel.
Steve, umepata nini kwetu?
Kweli eh? Angel, kwa nini umesitisha upendo wako kwangu?
Kwa sababu sikupendi.
Yes, kwa sababu nipendi. Kwa sababu ya huyu mpuzi, si ndio?
Steve, wewe sio mpuuzi.
Brother, Angel mimi dada yangu.
Angel. Angel dada yako.
Na nakushangaa kwa nini unakuja kufanya fujo tukiwa katika hali kama hii?
Kwa hiyo Angel ni dada yako, si ndio?
Hilo lipo wazi.
Angel, huyu kaka yako, si ndio?
Ndio hivyo, huyu ni kakaangu.
Blaza, una ndugu na Angel?
Brother, nikwambie mara ngapi nielewe?
Angel ni dada yako?
Angel dadangu.
Kweli blaza?
Ndio hivyo brother.
Kwa nataka kusema mimi ni shemeji yako eh? Eh? Ni shemeji yako? Angel ni dada yako.
Steve, umefanya nini kakaangu? Steve, umefanya nini kakaangu? Steve, umefanya nini kakaangu? Kakaangu! Steve, umefanya nini kakaangu?
Kakako kwenye upuzi. Jeez. Nakuja.
Habari yako?
Sawa, nasaidia kwa chakati na hiyo. Sawa. Jamani. Jamani. No. Subiri basi kidogo. Kwani hatuwezi kuongea hapa kesho jamani?
Tulia. Tulia.
Jamani,
Tulia.
sawa.
Kimya, tulia.
Haya, nitatulia.
Mpe amri azifuate.
Tulia.
Tulia.
Sawa, nakaa jamani. Jamani, hivi
Kaa chini. Tulia. Tulia, tulia.
Tulia, maelezo yote utaenda kutoa kituo cha polisi. Jamani. Taratibu basi. Taratibu basi. Taratibu basi.
Taratibu nini?
Jamani, twende. Jamani, taratibu basi jamani, mbona hivyo? Maswali yalikuwa ya kuongea tu hapa. Kwani tunafikishana huko jamani?
Utaenda kuongea kituo cha polisi. Tutakuchukua kwa ajili ya maelezo.